Muongo mmoja tangu kuuawa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi, sasa juhudi za kuijenga tena upya nchi hiyo zimeanza kwenye mitaa hii mikongwe ya mji mkuu Tripoli ili kulinda turathi za taifa hili la kaskazini mwa Afrika. Lakini kuyaimarisha na kuyahifadhi majengo makongwe kama haya kunahitaji ufundi mkubwa na sheria kali, kwani endapo hatua zitakosewa ni rahisi sana kuyaporomoa kabisa na kusababisha hasara ya roho na mali.
Tangu kuanzishwa na kufufuliwa kwa mamlaka ya Mji Mkongwe mjini Tripoli, kamati yetu imefanya kazi ya kuweka vigezo mahususi kama vile kuzuia kuporomoka na uharibifu wa majengo kunakofanyika ndani ya Mji Mkongwe.
السكان التركيز اللي حطيناه، واللي هو هذا كان شيء غايب، ومسألة وعي السكان مسألة مهمة جدا. ولله الحمد والمنة أن إحنا بدينا نلاحظ في تعاون كبير من السكان، لأن فيه أشياء إيجابية تقام وفيه أشياء
Pirikapirika za mafundi ni nyingi, wasukumao wa mbero, wachimbao mitaro, wapakao rangi kuta. Alimradi kipande hiki chenye upana wa ekari 123 ni furaha ya utaalamu wa usanifu wa majengo wa karne kadhaa zilizopita. Majengo ya mitaa hii yalisimamishwa kwa mara ya kwanza katika karne ya 7 na Wafoneshia, na tangu hapo yamepita kwenye mikono ya watawala wengine wa kigeni, Wagiriki, Warumi na hatimaye Waturuki. Si kila wakati ni rahisi kuwafanya wananchi wa kawaida kufahamu thamani ya majengo kama haya. Baadhi ya wakati wafanyabiashara wenye pesa nyingi huendekeza tamaa zao na kununua majengo kama haya na kugeuza majumba ya kisasa ama hoteli za kifahari, na hivyo kupoteza kabisa ule uhalisia wake. Hivi ni vita ambavyo wataalamu kama Mahmud Al-Nas wanapigana navyo kila siku.
بالتالي تم الجهات الداخلية الحقيقة عملنا بالتعاون مع الجهات الضبطية والجهات الأمنية والعاملة داخل المدينة القديمة اللي كانت سبب حقيقة في توثيق وإيقاف بل وإزالة بعض المخالفات.
Jambo hili lina pande mbili. Kwanza linahusiana na wakazi na mahitaji yao, lakini la pili, bahati mbaya, linahusiana na mageuzi ambayo yanaendelea mikononi mwa mabepari waliochangia kwenye kuharibu mfumo wa maisha ya hapa kwa maslahi na faida yao wenyewe.
Mji Mkongwe wa Tripoli ni alama kubwa ya utangamano wa tamaduni katika bahari ya Mediterania, ambapo bado kuna kanisa kongwe kabisa la Kigiriki la Mtakatifu George kando ya gereza la Kituruki lililojengwa mwaka 1668 na Osman Pasha kwa ajili ya kuwafungia mahabusu wa Kikristo waliokamatwa kwenye vita na majeshi ya dola ya Uthmania, anasema msanii na mwashi anayemiliki duka la vitu vya sanaa kwenye mji huu mkongwe, Muhammad Al-Ghairani mwenye umri wa miaka 71.
Matengenezo haya yanavutia sana na yanafufua roho ya mji tuliojua tukiwa watoto, ambapo tulifurahia michezo mitaani kwenye vijia na vipembe vyake.
كل روح للمدينة القديمة اللي إحنا يعني من إحنا صغار كنا نتمتع.